Msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment, leo tunakuletea simulizi itwayo Talaka ya Mateso na mtunzi akiwa anaitwa Sam Darfur Marcus Gona. Ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment na msimuliaji wako ni mimi Elnai the Fantastic. Wanasema mtoto wa mwenzio ni wako, lakini je, ni kweli huu msemo unafanya kazi? Kwenye maisha ya kawaida, mama ana mchango mkubwa sana kwenye malezi ya mtoto. Lakini swali ni kwamba kila mama ni bora? Karibu kujifunza katika simulizi hii ya kuelimishwa ambayo imeandikwa na Sam Darfur akishirikiana na Marcus Corner kutoka kampuni moja ya simulizi. Ilikuwa ni asubuhi sana, kijua kichanga kikianza kuchomoza upande wa mashariki mwa Dar es Salaam. Bahari ya Hindi ilipokea lile jua na kukumbusha samaki pia viumbe wengine kuwa tayari kumekucha. Watu mbalimbali walikuwa tayari wameshaanza majukumu yao ya kila siku. Kama unavyojua kabisa, katika jiji la Dar es Salaam ni pilikapilika tu. Maeneo ya Kigamboni feri upande wa pili kuvuka kivuko. Kama ukitoka posta, anaonekana mtoto mdogo ambaye alikuwa amejilaza karibu na sehemu ambayo watu huwa wananunulia tiketi ili kupanda kivuko. Umri wake ulionekana kuwa na miaka 6 kama sio 8 hivi. Ndio hakuwa mwingine, alikuwa ni Juma Msangi, mtoto wa kwanza kati ya wanne wa mzee Msangi. Kila aliyepita alikuwa na haraka ya kuwahi nafasi kwenye kivuko. Hakuna ambaye alimkumbuka mtoto yule ambaye kimuonekano alionekana kudhoofika, kuanzia nywele ambazo zilikuwa zimeshikamana, yani kama nzi ambao wameona kinyesi na kutua ili waweze kupata chakula. Uwekundu wa nywele zake ulitokana na vumbi ambayo ilikuwa inatokana kwenye barabara ndogo ipitayo magari maeneo ya Machava Kigamboni. Nguo ambazo alikuwa amevaa hata zikuonyesha kuwahi kufuliwa hata siku moja, na hazikuwahi kuonekana hata siku za karibuni. Ni wazi kuwa zilifuliwa siku nyingi nyuma. Umbo lake dogo la uwembamba lilizidi kuonyesha mifupa yake mwilini. Kamata mwizi huyo! Mwizi! Mwizi, inaibiwa! Lilikuwa ni sauti la mdada ambaye alilalamika baada ya kuporwa kikoba chake cha mkononi. Mdada mrembo mwenye muonekano wa kuvutia alijikuta anafundishwa kuwa Dar es Salaam ni mji ambao unapatikana na watu mbalimbali. Hatimaye alikuwa ameingizwa mjini, hata kelele zake hazikusaidia kitu, kwani mwizi yule ambaye aliiba alikuwa mjanja mno. Alijua kila chocho na aliweza kukatisha. Aliingia moja ya nyumba ambayo mateja huwa wanaishi maeneo yale ya ng'ambo ya feri. Ushaibiwa dada mjini hapa. We nawe unaacha kuwa makini, unaleta mambo yako kijijini. Ah, twende ukavuke. Watu ambao walimzingira yule dada ambaye alionekana kabisa amechanganyikiwa. Jamani, navukaje wakati sina pesa yenyewe? Ilikuwa nikanunulie vitu sokoni, stereo tandika, alisema yule mwanamke bila hata kupanga maneno yake vizuri. Omari alikuwa tayari amekwisha jiandaa kurudi nyumbani kwao ili kumsalimia mama yake mzazi ambaye bado anaishi na baba yake mzee Rambo. Safari hii alikuwa amejipanga kumpatia zawadi kedekede mwanamke ambaye alihisi ndio mtu muhimu sana katika maisha yake. Alipoangalia kama kila kitu kimekuwa sawa, alifunga safari na taratibu aliita taksi ambao lilimpeleka hadi kituoni Kigamboni ili kuweza kuvuka. Wakati yuko pale alimwona Juma Msangi akiwa amekwisha amka na yuko na bakuli lake pembeni akijaribu kuomba watu ambao walikuwa wanapita pale. Da, maisha haya, Omari alisema kwa sauti hadi yule dereva wa taksi alisikia Naye bila kupepesa wala kutafuta maswali mengi aliuliza moja kwa moja, maisha mmefanyaje kaka? Unamuona yule mtoto pale? Yupo na ziki nyingi sana nyuma yake. Tena amebeba historia ambayo akisema kusimulie unaweza kumwaga machozi. Bosi, wale wengine wanakuwa wametumwa tu, huwezi jua vyema eh? Ukawaacha, maana maisha siku hizi ni magumu, kila kitu dili bobu. Dereva alikazia kauli yake na safari hii aliwasha gari, sababu tayari geti ambalo lilikuwa linaruhusu magari kupita ili kuingia kwenye pantoni lilikuwa tayari limefunguliwa. OMG, mbona mapema? Hei dogo, njoo. Omari alimuita yule mtoto ambaye baada ya kuona anaitwa alinyanyuka sehemu ambayo alikuwa amekaa na kumkimbilia Omari. Pindi alipofika alitoa kiasi cha 200,000 katika mfuko wake wa nyuma ya suruali na kumkabidhi. Asante kaka, Juma alisema kwa sauti ya upole, huku chozi la huzuni lililokuwa limeambatana na furaha lilikuwa katika macho yake. Usijali, unaweza uza karanga ili wawache kuombaomba, sawa? Alisema Omari, kisha akamruhusu mtoto kuanza kuondoka mahali pale, huku akimwangalia hadi wanaingia katika pantoni. Safari ya Omari ilikuwa ni kwenda Mtwara kutembelea ndugu zake ambao amepotezana nao kwa miaka zaidi ya 25 tangu alipotoweka kwa kutanisha kutokana na mikasa ambayo alipitia kipindi akiwa na miaka 7. Leo anarudi nyumbani kwao kumshuhudia mama yake na familia yake kwa ujumla. Dah, nimemisi mama yangu kiukweli, alisema, kisha alitoa wallet yake na kuangalia tiketi ya ndege kama ipo. Alivyohakikisha kuwa bado ipo, alirudisha tena katika mfuko wake. Walifanikiwa kuvuka kivukoni, hatimaye walianza safari ya kwenda airport ili kupanda ndege ambayo inatoka saa 4 Dar es Salaam na kufika Mtwara saa 5. Mama Omari alikuwa amepata taarifa ya ujio wa mwanaye ambaye alikuwa amepotezana naye kwa muda mrefu sana. Hivyo alihakikisha anachinja kuku ili akija mgeni wake ale vile vitu ambavyo alikuwa anataka kula. Mumewe Mzee Rambo alikuwa yuko karibu na mashamba ya research akilima zake mihogo ili aweze kuendesha shughuli zake za kila siku. Alipoona jua limeanza kukolea taratibu, alijirudisha nyumbani. Pindi alipofika walianza kuzungumza na mke wake. Hivi Omari hajafika tu? Aliuliza Mzee Rambo. Omari bado, ila nimeongea na Mama Othmani amesema anakuja. Mama Othmani alikuja hapa? Aliuliza Mzee Rambo huku akishangaa kauli ya mke wake. Ndiyo kaja, kwa nini asije? Si mke wako yule? Tena tumeishi wote kwa muda mrefu hapa, hata Omari naye kamuona kipindi ulipomwacha. Au umesahau kama uliniacha kipindi Omari anaanza darasa la kwanza nikaondoka na Ami? Alihoji Mama Omari huku akielekea jikoni kuangalia kama miogo ambayo alikuwa amechemsha imekwisha iva. Ka we nawe, yani mambo yashapita muda tu bado unakumbuka jamani, alisema Mzee Rambo. Tayari kila mmoja alikuwa amejiandaa vizuri kupokea ujio wa kijana wao ambao walikuwa wamepata sifa zake kuwa ni tajiri huko Dar es Salaam aliko. Mzee Rambo alikuwa na wanawake wawili ambao walikuwa wanapendana sana. Hiyo yote ni bila hata kuwa na wivu. Waliishi maisha ambao vijana wa sasa hivi wasingeweza hata kabla ya kujenga nyumba yao mpya maeneo ya Magamba shuleni ambayo hivi sasa anaishi Mama Othmani. Wote wawili walikuwa wanaishi katika nyumba yao ambayo ipo maeneo ya Magamba karibu shule ya wasichana wa Mtwara Girls. Kuishi kwao mwanzo kulisababisha mtafaruku ambao ulipelekea Mama Omari kuachwa na kurudi kwao Mbae, huku akiondoka na mdogo wake Omari ambaye ni Ami. Maisha ya nyuma baada ya kuondoka ndiyo yalipelekea kufukuzwa kwa Omari nyumbani. Hata mzee Rambo alipoamua kumrudia mke wake, Mama Omari aliuliza yu wapi Omari, lakini aliambiwa kuwa amechukuliwa na Ali ambaye ni kama ndugu wa mzee Rambo na amekwenda Dar es Salaam kuanza masomo yake, jambo ambalo lilimwaminisha Mama Omari kuwa mwanaye ni kweli alienda kusomeshwa na baba yake mdogo Ali. Huko tukiwa maeneo ya airport, Omari alikuwa muwasili huku akikaribishwa na hewa safi ya mkoa wa Mtwara. Hakuna eneo ambalo alikuwa analikumbuka, hata alivyojaribu kurudisha kumbukumbu hakuweza kukumbuka kamwe. Mbele yake kulikuwa na kijana wa kiume wa makamo hivi. Umri wake ulikuwa na miaka 16. Alikuwa amesimama huku akiwa na shauku la kumpokea Omari mahala pale. Kaka Omari, aliita kwa kubahatisha yule kijana. Naam, habari yako? Omari alitikia huku akiweka sawa begi lake na kuburuza. Nzuri tu, shikamoo. Alitoa heshima yule kijana huku sauti yake ikiambatana na kitetemeshi. Maraba, umekuja kunichukua si ndio? Aliuliza Omari. Ndio kaka, kijana alisema, na walianza na safari kwa kuchukua taksi kuelekea sehemu ambayo wazazi wake walikuwa wakiishi. Wakiwa kwenye gari, Omari alimwangalia vizuri sana yule kijana. Sura yake ilikuwa imefanana na mwanamke ambaye alikuwa anahisi kama amewahi kuonana naye sehemu. Aliamua kumuuliza, unaitwa nani? Osmani Rambo, ni mtoto wa mzee Rambo, alisema. Oh, kumbe itakuwa kweli baba ana mtoto mkubwa hivi kweli? Itakuwa ndio nilikuacha upo tumboni, si mtoto wa mama Sadi? Alimtaja Sadi ambaye alikuwa mtoto wa kwanza kwa mama Othmani ambaye alizaa na mwanaume mwingine nje ya baba yake Omari. Lilikuwa ni swali halisi ambalo lilijibiwa kwa kichwa. Hatimaye walifika katika nyumba ambayo wanaishi. Nyumba ilikuwa imechakaa sana. Hata alipoiangalia aliona aibu. Da, babangu, hukustahili kukaa hapa. Yote ni mapenzi tu haya, Alisema moyoni moyoni Omari. Furaha ilikuwa imetanda kwa mama ambaye hakumuona mwanaye zaidi ya miaka 20. Alimwangalia vizuri Omari huku akimgeuza huku na huko. Alimfunua nyuma ya mgongo kuthibitisha kama kweli ni yeye. Pindi alipoona alama ya kovu ambalo alizaliwa nalo, alijidhihirisha kweli huyu ndiyo mwanangu. Karibu baba, alisema mama Omari huku akimkaribisha kijana wake yule kwenye mkeka ambao ulikuwa ni mpya na tena alinunua kwa ajili ya kumkaribisha tu mwanaye. Asante sana mama yangu, alisema Omari huku akivua viatu na kukaa kwenye mkeka. Baba yake alikuwa amekaa kwenye kiti na huku tabasamu lake likiwa kubwa sana katika uso wake. Naye aliamua kuweka koo sawa, kisha alizungumza. Karibu sana baba, na pole kwa uchovu mwanangu Omari. Hapana baba, nimekuja kwa ndege dakika 45 tu chapu. Nipo hapa mambo ya mzungu haya, si unajua mzee wangu, alijibu Omari huku akicheka kidogo. Na huko nyumbani kwa mama Othmani, Othmani alikuwa amesharudi nyumbani kumpa taarifa mama yake kuwa Omari amekuja na mizigo ambayo ilionyesha wazi kuwa kulikuwa na zawadi. Mama, yaani huyo Omari anaonekana ana hela, acha tu. Huyo ushaanza. Yaani ushaanza kumjaza bichwa kabisa. Hela atoe wapi? Wakati tumemlea wenyewe hapa, hizo hela azipate wapi? Mama Othmani aliongea kwa kumbeza.
We haya, sema tu. Mwenzio kashatusua kimaisha huko. Kelele wewe. Unajua maisha au unasikia? Kwanza kuja nikaoge mimi. Nifunge safari zangu niondoke. Safari wapi tena? Alihoji Othmani, lakini hakujibiwa. Badala yake mama Othmani aliingia chumbani hivyo na kubadilisha nguo tayari kwa kwenda kuoga. Upande huo mama Omari, mwanangu sijui utakula kitu gani? Ah, alisema mama Omari. Mama bwana, unajua nilikukuta na Michael, huyo mtoto wa mzee Msangu. Aisee, ikawa teja mno. Hata nilipojaribu kuongea naye hakunielewa kabisa, alisema Omari. Maskani Michael huyu huyu, ila yote mama yake wa kambo ndo kayataka yote, mama alisema huku akimwangalia mumewe ambaye aliinamisha kichwa chini hata bila kuchangia chochote. Mama yake, kwani ilikuwaje? Aliuliza Omari ili apatiwe ufumbuzi, lakini mama yake alifunika kombe na kubadilisha mada. Ehe, baba, niambie za masiku, aliuliza mama Omari. Nzuri tu, naona mmeanza kuzeeka hivi sasa, alisema Omari huku akicheka na kumwangalia baba yake ambaye alidakia mada. Mara ghafla mlango uligongwa bila hata kufunguliwa. Mama Omari aliingia ndani na kumkatia jicho la ukali Omari, kitu ambacho kilimfanya Omari ashindwe kujizuia na kuuliza, mama, imekuwaje? Kwa kufuta aibu, mama Othman alijifanya kama swali hajasikia na kutaka kubadilisha mada, lakini Omari aliendelea. Naona umenikata jicho kama nimekuchukulia uhai wako. Kwani kulikoni? Hujaridhika tu licha ya kutaka kuniua ile siku sino? Aliongea Omari huku akimwangalia mama Othmani ambaye safari hii alijisogeza karibu na mume. Omari alimwangalia mama yake huku akiwa na hasira sana kitendo cha kuangalia jicho la ukali na mwanamke ambaye alimuheshimu kwa muda wote kilimuumiza sana. Huyu mama sijui ana roho gani. Aya, niroge basi nife, maana hutosheki, alisema Omari tena kwa sauti, hali ambayo ilimfanya hadi mzee Rambo aingilie kati. Omari, nyamaza kwanza, nyamaza. Vyema ukawa na heshima mbele ya wakubwa. Laiti kama ile kauli mzee Rambo angejua kuwa itaenda kumfumbua maovu na manyanyaso ambayo yamefanywa kwa muda ambao mama Omari hakuwepo nyumbani miaka 20 iliyopita. Baada ya kuachika basi hata asingesema. Omari alikuja juu na kumgeukia mzee Rambo. Omari alikuja juu na kumgeukia mzee Rambo. Sina nia mbaya na ndoa zako zote mbili, lakini nataka iwe fundisho kwako na kwa wengine. Huu mguu wangu umekuja kwako hapa kukupa taarifa kuwa mimi ni yule mwanao ambaye ulinitupa maeneo ya bandarini, nikasafirishwa na watu wema hadi leo nimekuwa. Dhambi hii hata kama sijafanya mimi, lakini inaendelea kunihukumu mwenyewe. Huenda pia hata mama yangu alikuwa hajui, ila naomba nimwambie yote haya kuhusu nyinyi wote wawili ambao mlishindwa kunitunza mimi kama mtoto wenu, lakini mnataka kunifurahia sasa hivi. Aliongea Omari tena kwa jazba, huku akiwatolea jicho la hasira mama Othman na baba yake. Baba, kweli ulimpenda huyu mwanamke wako tena sana, lakini sio kama hivi ambavyo ulinifanyia baba yangu. Leo mna aibu, nami niwaonyeshe kuwa mwisho wa ubaya ni aibu. Mama yangu, siku ambayo baba alikuacha ndo siku ambayo mimi nilikuwa mwisho kuishi. Niliingia katika maisha mapya ambayo ya mateso kabisa mama yangu.
Aliweka kituo halafu akifuta machozi ambayo yalikuwa yanamtoka. Kisha aliendelea. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa natoka shule na furaha zangu nimefanya vizuri katika masomo yangu. Pindi nilipofika nilimkuta mama amepika chakula, tena amekifunika hapo vizuri pembeni. Nami sikuona ni vyema kula bila kuuliza. Mama, chakula cha nani? Cha kakaako Sadi, mama alijibu. Chakula changu kiko wapi? Nenda mbaya kamuulize mama yako, hayo maswali shwai ni wewe. Nilishangaa mama anakuwa mkali, ili hali nimemuuliza tu maswali ambayo hata kabla ya kuondoka kwa mama yangu ilikuwa ananijibu. Sawa mama, hakuna shida, basi nitapika. Nilisema hivyo bila yeye kukubaliana na kauli yangu, lakini niliona sio muhimu sana kukubaliana na kauli yake. Machozi yalianza kunilenga. Nilitamani nimfuate mama yangu alipo, lakini nilishindwa. Nilibaki kumwangalia mwanamke yule ambaye alikuwa na ujauzito. Sijui ipi haswa ilikuwa ni sababu ya yale, labda ni ujauzito ambao alikuwa nao. Maskini. Nilienda kuchukua manati yangu kisha niliingia kichakani karibu na eneo la airport kutafuta chochote kile ambacho ningeweza kukipata msituni ili niweze kula. Kumbe chakula ambacho mama alikiweka kilikuwa ni cha baba, na Sadi alikuwa tayari ameshakula, lakini yeye alisema kuwa ni cha Sadi. Nami kwa kuwa sikujua hilo nilikubaliana naye. Siku hiyo baba alichelewa kurudi, hivyo Sadi alivyorudi kutoka kwenye mizunguko yake alimwambia mama anajisikia njaa, na mama alimpa ruhusa ya kula. Kula tu, unaona baba yako naye kashiba hadi muda huu hajarudi kabisa. Sadi alikula kile chakula. Nusu saa mbele baba alikuwa amesharudi nyumbani, tena akiwa amechoka mno. Nakumbuka vizuri ilikuwa ni jioni hivi na kijua kilikuwa kimezama. Kazi ya shamba ilifanya njaa iendelee kukwangua tumboni. Pindi mama alipogundua hilo alimsogelea baba. Mwanao kala chakula chote, wakati nilimwambia ale akubakishie. Mama alisema. Mwanangu gani tena huyu, Omari? Aliuliza baba kwa sauti ya ukali, na mama alitumia huo mwanya kupandikiza chuki. Ndio mwenyewe huyo, unadhani kuna mwingine basi? Shenzi zake, pumbavu huyu. Yuko wapi mshenzi huyu? Baba alikuja juu huku akitoka na kwenda chumbani. Alichukua mkia wa papa ambao alikuwa ameweka kwa ajili ya kupigia wezi pindi wanapopatikana. Muda huo nami nilikuwa ndio narudi zangu vichakani, huku nikiwa na tabasamu kwamba nimempata ndege ambaye nilipanga niende nikamchome, niweke pilipili ya kutosha, halafu niweze kumla. Nilirudi nilikuta ndio wanaongea kuhusu mimi, nami nilishangaa hata sikuelewa ilikuwaje na maongezi yote yale na yalikuwa yananihusu nini. Ghafla nilimsikia mama akisema, kaondoka. Mama alisema, lakini alipoangalia aliona mimi nilikuwa nimesimama mlangoni nikiwa na ndege mkononi ambaye nilikuwa nimempatia pindi nilipoenda kuwinda. Niliona mama akinikata jicho na baba naye alikunja ndita na kufungua midomo yake. We mshenzi, njoo, nani amekwambia ule chakula changu? Baba alisema huku akisogea sehemu ambayo nilikuwa nimesimama. Baba, sijala chakula chako mimi. Nilijitetea, lakini mama alidakia. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, si ndio? Njoo hapa. Alimuita Sadi ambaye alikuwa chumbani, na alipokuja alipigizia msumari wa ushahidi. Na tena ushahidi huo ulikuwa wa uongo kuwa mimi nimekula chakula cha baba. Ile siku niligeuziwa kipigo cha mbwa koko.
Baba alinipiga tena, alikuwa hachagui wapi pa kupiga. Nakumbuka pigo la kwanza lilikuwa katika kichwa changu, alisema Omari huku akiweka kituo na kumwangalia baba yake ambayo aliinamisha kichwa chini na akiendelea. Baba, usione aibu. Hili ni moja ya pigo lako takatifu kwangu. Mama yangu nakumbuka, baada ya hapo niliugua kabisa, na baba alisema kuwa hakuna kulala ndani. Kwa kuwa sikuwa na sehemu ya kwenda, nilicheza na majirani, ila usiku ulipoingia nilisogea hadi maeneo ya chooni. Mchanga ulioambatana na mkojo pamoja na maji vilikuwa viko kitandani kwangu. Nililala huku nikiwa na wasiwasi muda wote wadudu wa kunidhuru wanaweza kuniumiza siku ile. Ilipofika saa 8 usiku nikiwa nimelala, nilihisi kama kuna mvua. Kumbe ni mkojo ambao mama alikuwa anakojoa. Mwanzo nilizani kuwa hajajua kwa nini nilikuwa mahali pale. Kumbe alijua, alilenga upande wa kichwani. Mkojo wake siku ile ulikuwa ndio kinywaji changu. Hata nilipojaribu kupaza sauti kidogo, basi goti lake lilifika katika shingo yangu. Nami katika kupigania uhai wangu nilikaa kimya tu. Hatimaye wiki ikaisha. Muda wote huo nilikuwa nalala chooni tu kila ilifikapo usiku. Chakula nilikuwa naenda kula kwa Mama Sele. Yule mama kiukweli Mwenyezi Mungu ambariki sana na ana roho nzuri sana. Lakini siku moja niliona hata Mama Sele naye amenigeuka. Hakuwa tena na msaada kwangu, kumbe hali ilikuwa hivi. Omari aliweka kituo kikubwa huku akimeza fundo kubwa la mate. Alimwangalia baba yake ambaye alikuwa na sura ya aibu. Kisha alirudisha macho yake kwa mtoto wa Mama Othmani ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango. Kisha alipeleka macho kwa mama yake ambaye alikuwa anatokwa na machozi huku hasira kali zikiwa zimempanda. Siku moja baada ya kutoka kula kwa Mama Sele, mama alipata taarifa kuwa nilikuwa nakula kwake. Alimwendea Mama Sele huku akiwa na jazba. Mama, naona unataka kunifundisha malezi, sio? Kwa nini unasema hivyo Mama Sadi? Na kuona tu najikuta vilivyo. Una huruma mwenyewe basi. Nenda kasaidia yatima na sio yule tu wa kwanza. Unajua amefanya kitu gani yule? Embu niondolee machozi yako yatima wewe. Yatima, yatima. Utajua wewe umekalia mateso kwa mtoto wa mwanamke mwenzio. Unamtesa mtoto wa watu. Tukisaidia unajifanya kujua, oh, mimi najua malezi, utajua wewe. Mama Sele naye hakuwa na haba. Alivyohusika kama mama na kunitetea. Sikio mwanakoma, unachokitafuta utakipata. Naona unijui vizuri, alisema mama, na hapo hapo walifaana maungoni. Na ndiyo kilikuwa kisa cha Mama Sele kutonisaidia katika maisha yangu. Hata nilipoenda alisema, Omari mwanangu, sio kwamba sikupendi, nashindwa kukusaidia, la hasha, ila naona naingilia maslahi ya watu. Sasa hivi hao wenyewe wasijesema nataka mwanaume wao wa kunioa. Hapo unapoona nimetoka kupigana na mama yako, kasema nisikusaidie, unaweza kwenda tu kwa baba yako. Mama Sele, nakuomba unisaidie please. Tumia utu wako, samahani sana. Nilizungumza kama mtu mzima mbele ya Mama Sele, na huku machozi yakiwa yanaendelea kunitoka. Hapana mwanangu, najua unateseka, lakini sitaki nigombane na watu hapa. Kama mtaani, najua wao wanajua wanachokifanya. Unaweza kwenda tu baba. Maneno yake yalinitoa machozi. Hata mwenyewe wakati anaongea alikuwa anamaanisha kuwa kweli anaumia. Nakumbuka siku moja mama ulikuja nyumbani kunitembelea. Basi ile siku ilikuwa hivi. Aliweka kitu kingine huku akitoa leso yake katika mfuko wa suruali na kufuta machozi yake ambayo yalikuwa yanamtoka. Leso ilipokea machozi na kufyonza vyema, kisha alirudisha tena mfukoni na kuendelea. Baada ya baba kujua kuwa ujio wa mama upo njiani, alienda kunivalisha nguo za Sadi, na ndio nilivaa siku ile, hata hazikuwa nguo zangu. Mama naye aliniambia, ole wako useme, utaona cha mtema kuni akitoka mama yako. Basi nilikaa kimya. Mwanangu, mbona mpungua hivi? Mama aliniuliza. Alikuwa anaumwa malaria wiki hii, alijibu mama Othmani, na tena kwa haraka kama unakumbuka vizuri mama. Jamani, na ili kovu je? Mama aliuliza, kovu ambalo lilikuwa katika kichwa changu. Licha ya kukaa kimya, lakini mama Othmani alidakia, mwana mtundu alikuwa pale mkoroshini, ndio kaanguka hiyo juzi, ani nusu avunjike. So unajua tena mbili za mkwezi, alisema, nami niliishia kuangalia tu. Lakini mama alifurahi ile siku hata alipoulizwa kuhusu kuendelea na masomo. Walijibu niko vyema, kumbe walishaniachisha. Na mpango wao ulikuwa ni kwenda kuuza maembe pale Magamba Kibaoni. Na ndiyo ilikuwa kazi yangu. Kipindi Sadi anaenda shule, mimi nilikuwa naenda kuuza maembe. Mama muda huo alikuwa ni mjamzito. Basi walinipa jukumu la kwenda kuokota embe huko Mtawanya na kwenda kuziuza. Muda mwingine nilienda kuuza mayai. Shule nilikuwa nasikia tu kwa wenzangu, na hata nilipojaribu kugusia waliniambia, jilipie ada, hatuwezi kulipa kwa mtu mpumbavu. Kuna siku nakumbuka kulikuwa na mitihani, nami nilienda shule siku hiyo tena kwa kuibia tu. Nilifanya pindi matokeo yalipokuja nilipata 89%. Somo la hesabu, alama ambazo Sadi hajawahi kupata kabisa. Lile ndo lilikuwa kosa langu. Mama alinifungia mipira katika mikono yangu na kunifunga katika nguzo ya nyumba. Nilipigwa viboko kila mahali, huku kilio kikiendelea kutoka. Labda angesimamisha, lakini wapi. Nilijikuta anabadilika rangi na kuwa mwekundu tu. Hata baba alipofika na kuuliza, mama alisema ameiba nyama ya kuku ambayo nilipika leo hii. Maskini, kumbe hata hiyo nyama sikuwahi kujua kama pale nyumbani kumepikwa hiyo nyama. Baba alinionea huruma na kuja juu, lakini mama alisema, kwa hiyo mwanao kwa kumbe mwagizo na ni zako ndio unamtetea ujinga, sio? Si ndio? Aya, namfungua. Alinifungua na kuniacha. Ndio ilikuwa afadhali yangu kupona. Kumbe ule mkasa uligeuka kuwa kisu na kwa baba, na kilinolewa hasa, kwani pindi usiku ulipofika baba aliomba unyumba, lakini mama alimwambia nenda kwa Omari, si ndio muhimu, maana namuonya unaona na kuonea, si ndio? Alisema mama Othmani. Sio hivyo mke wangu, unajua si vyema kumpiga piga sana mtoto, hata akikosea ni mwangalie tu, eh? Yaani ameiba, na wewe baba mtu umesema haupendi wizi. Haya, huyu wa kwako kaiba, unataka tufanyaje kama sio kumfunza adabu tu? Mama alisema, na ndio ilikuwa mwanzo wa kulala mzungu wa nne ile siku. Asubuhi ilipofika, nakumbuka siku ile nilipata bahati ya kulala ndani na Sadi. Bahati mbaya Sadi alikuwa ni kikojozi, na pale nyumbani mtu ambaye alikuwa anajua ni mama tu, maana ndio alikuwa anaficha maovu ya mwanaye. Baba aliwahi kuamka na kuniita ili anipe mradi wa ndizi niingie nazo mtaani, lakini Sadi alisema, baba, Omar kajikojolea. Ile kauli baba aliipuuza, lakini mama ambaye alikuwa anafanya usafi jikoni alisikia Na tena akasogea katika mlango wa chumba. Mwanao kakojolea mtu. Unaambiwa unajifanya hujasikia, sio? We Omari, toka nje. Toka nje na mkeka nimekwambia. Utasema kwa nini umejikojolea au kwa nini umemkojolea mwenzio. Kiukweli fimbo ambazo nilipigwa siku ile sijui hata ni ngapi kwa kweli, na sikuweza hata kuzikumbuka. Mateso yale niliyachoka, mateso yasiyoisha kila siku iendayo kwa Mungu. Mwanzoni nilikuwa namwambia baba, lakini hakufanya chochote. Nilipoona hana lolote analoweza kunisaidia, niliamua zangu kukaa kimya tu huku nikivumilia mateso, japokuwa nilikuwa nimeachoka. Nilitamani kuondoka nyumbani, lakini sikuwa na pa kwenda. Sikujua mama yupo wapi wala ndugu wengine walipo. Nilikuwa nasikia sikia tu kwa bibi yangu yupo kijiji cha pili, lakini sikuwa napajua vizuri, na wala bibi mwenyewe sikuwa namjua vizuri, sababu bibi na baba hawakuwa na mahusiano mazuri. Hivyo basi baba hakuwahi kunipeleka kwa bibi, na wala bibi hakuwahi kuja pale nyumbani. Alikuja mara moja tu zamani sana, na tena nikiwa mdogo sana, na siku alikokuja baba alimfukuza. Ndio tangia siku hiyo sikumuona tena bibi yangu. Nakumbuka siku moja, ilikuwa kama saa 12 hivi jioni. Tulikuwa tunacheza na marafiki zangu, lakini michezo iliisha na muda ulifika wa kila mtu kurudi kwao. Kila mtu alikuwa na furaha ya kurudi kwao, lakini mimi huzuni iliniingia. Nilitamani kiza kisiingie, sababu nyumbani hapakuwa pema kwangu. Nyumbani hapakuwa sehemu ya furaha kabisa kwangu. Oya Omari, mbona umekaa hapo bubu? Tuondoke basi nyumbani, kila mtu anaenda kwao sasa, usiku ushaingia huu, aliniambia rafiki yangu. Yoyote ni baada ya kuona nimejikunyata tu kwa huzuni. Da, Rashidi, mimi mwenzio naogopa kwenda nyumbani. Nyumbani sio sehemu njema sana kwangu, na sio sehemu yenye furaha kwangu. He, mbona mwenzio Sadi anaenda? Si mnakaa nyumba moja au? Ndio, ni kweli, lakini Sadi pale ni kwao na furaha yake ni kawaida kiukweli. Rashidi ndugu yangu, mwenzio kweli naogopa. Ah, acha hizo bwana, embu twende nyumbani. Kwa hiyo utakaa hapa hadi kesho? Embu acha hizo. Maneno ya Rashid yalinipa nguvu na taratibu niliinuka zangu mdogo mdogo, na huku sikuwa na furaha vilivyo. Na kadri nilivyozidi kupiga hatua ndivyo nilivyozidi kukosa furaha. Kadri nilivyozidi kuikaribia nyumba yetu ndivyo kadri nilivyoamua kukikaribia kifo, maumivu na mateso. Kwa kuwa nilikuwa naogopa kufika nyumbani, basi hata kutembea nilitembea taratibu tu. Nilifika saa 1. Niliwakuta wanakula wamekaa kwenye mkeka. Ehe mama, mtu mwenyewe ndio huyo anarudi sasa hivi. Mimi nilimwambia tuondoke, yeye alikataa kata kata. Wameenda kuiba nazi huko, ndio anarudi sasa hivi. Nazi? Mimi nilistuka, kumbe Sadi alivyofika nyumbani kabla yangu alimwambia mama kwamba mimi nimeenda kuiba nazi. Ndio unajifanya hujui? Wasadi wewe, acha uongo. Mimi na wewe tulikuwa tunacheza mpira wote pale. Ndio tulikuwa tunacheza mpira, lakini wewe ulivyoisha mpira ulienda bondeni kule kuiba nazi. Sadi alisimama kabisa. Baba, niambie, unakwenda kuiba nazi huko bondeni? Baba yako ana shamba huko? Hizo nazi unazoziiba baba yako ana uwezo kuzilipa? Mbona unataka kumtafutia mume wangu kesi za kijinga kijinga mbwa wewe? Mama alifauka kwa hasira sana. Wakati hayo yanaendelea, mara baba aliingia.
Mungu wangu, nilitamani ardhi ipasuke niingie chini nijifiche. Kuna nini hapa? Tena mbona tafulani hivi? Baba aliuliza. Kuna nini hapa? Hey, mbona tafulani hivi? Baba aliuliza. Huyu mwanao kuni kakataa kwenda kutafuta. Yaani yeye michezo na yeye na michezo. Wametoka kucheza mpira, mwenzie karudi hapa. Yeye kaenda kuiba nazi bondeni. Yaani hapo usubiri kesi tuletewe. Mama alifoka. Alizidi kumjaza hasira baba. Baba taratibu alianza kubadilika usoni. Hasira zilimjaa. Sadi, naam baba. Ni kweli Omari alienda kuiba nazi bondeni? Mimi nilimwambia twende nyumbani, lakini alikataa, alisema Sadi. Mume wangu, niamini mimi, ndio karudi sasa hivi. Yaani yeye anaingia na wewe unaingia tu sasa hivi. Bado kidogo tumkutane njiani ama mngekutana mlangoni. Mama alizidi kunichongea kwa baba. Mshenzi huyu. Leo nakuua, nakuua leo. Sitaki kesi za majirani. Sitaki kesi mimi. Nisubiri hapo. Baba alifoka kwa hasira, aliingia ndani. Mimi nilikuwa bado tu nimesimama. Miguu ilitetemeka sababu nilijua tu baba kaingia ndani kaenda kuchukua fimbo yake maalum ili aweze kunipigia mimi tu. Nje tulibakia mimi na mama. Yaani leo utapigwa na chakula hiki hukigusi nyau wewe, mama aliniambia huku wakiendelea zao kula. Sadi na mama walicheka sana huku wakila zao. Nilikuwa na njaa ya siku nzima, asubuhi sikula, mchana sikula na sasa hivi tena nisile. Dakika mbili mbele nikiwa nimekaa nasubiri hatima yangu kutoka kwa baba. Mara baba alitoka ndani kwa kasi, mkononi kashika fimbo ya mwanzi. Nilikimbia sana. Nilifungua kasi ya miguu yangu kama baskeli ama pikipiki, na tena pikipiki yenyewe ya mashindano. Nilimkimbia baba, naye alikuwa nyuma yangu. Kila nikikimbia baba yupo nyuma yangu, mkononi kashika bakora kubwa. Mwisho kabisa baba alianguka chini poa kama mzigo. Mimi nilizidi kukimbia tu. Wakati nakimbia nilikuwa nasikia sauti kabisa, na huku ikiwa inaniambia kimbia, kimbia, kimbia uokoe maisha yako. Nilizidi kukimbia nikisikiliza ile sauti iliyoko ndani mwangu. Nilikimbia kwa lisali moja, na kila nikikimbia nilikuwa nahisi kama baba yupo nyuma yangu. Na huku ndipo safari yangu ilikuwa inazidi tu ya kukimbia. Ilikuwa usiku sana, kiza kinene peke yangu, sauti za ndege tu na wanyama ndizo zilikuwa zinasikika kwa wakati ule. Nilisogea taratibu mpaka katika mti mkubwa ulio pembeni yangu. Nilikaa chini ya mti ule huku nikihema sana. Nilikaa kwa muda nikifikiria, sikuwa na pa kwenda zaidi ya nyumbani kwetu tu. Lakini nyumbani kwenyewe ndio kama hivyo sasa nilivyokuambia. Nilikuwa nishaharibu na nina msala huko. Kama nikirudi nyumbani lazima nitolewe kichwa, sababu baba yangu hakuwa anapenda wizi. Hapana. Nikirudi nyumbani baba lazima atanipiga, ataniua. Sasa nitaenda wapi mimi jamani? Nilikaa nikifikiria pa kwenda. Moyo wangu uliogopa sana. Na ilikuwa ni saa 2 sasa inaelekea saa 3 usiku. Hapa lazima niende kwa bibi. Bibi anakaa kijiji cha pili hapo, lakini bibi simjui, na pia kwa bibi kwenyewe sipajui.
Nasikia tu, lakini kwake sipajui kiukweli. Sasa itakuwaje? Baada ya kuwaza kwa muda, niliamua kuanza safari kuelekea kwa bibi. Japo sikuwa napafahamu na pia ulikuwa ni usiku sana. Hatari kwangu, lakini sikuogopa, sababu sikuwa na namna wala jinsi. Sikuwa na pa kwenda muda ule. Kiguna njia kutafuta njia kwenda kwa bibi. Usiku mnene, kiza kinene, lakini moyoni nilipata ujasiri wa ajabu. Niliamua kujikaza na moyoni nilipata ujasiri wa ajabu. Nilitembea sana usiku ule mpaka nilipoingia kijiji cha pili kukiacha kijiji cha kwetu. Kwa kuwa nilikuwa na njaa sana ya siku nzima, alafu nilitembea sana siku hiyo, basi taratibu miguu yangu ilianza kunikataa. Niliishiwa nguvu, kichwani nilihisi kizunguzungu. Nilijikuta nadondoka napoteza tu fahamu, sikumbuki nini kiliendelea. Nilikuja kushtuka kesho yake asubuhi baada ya kumwagiwa maji, ndio pale nilipoweza kushtuka. Nilitaka nikimbie, lakini sikuwa napajua hata huko pa kukimbilia. Nilikuwa katika shamba la viazi. Mbele yangu kulikuwa na mbibi mmoja aliyeshika ndoo ya maji mikononi, na pembeni kulikuwa na jembe lake. Ehe, vipi kijana, kwenye shamba langu eh? Asubuhi asubuhi hili, alafu ni mgeni? Ni mgeni wewe, si ndio? Aliniuliza yule bibi. Ndio bibi, mimi ni mgeni. Ehe, unatokea wapi na unakwenda wapi? Na inakuwaje shambani kwangu hapa? Bibi nisaidie, nakuomba nisaidie wewe. Sina pa kwenda. Nimetoka kijiji cha pili hapo, nimekuja hapa kumtafuta bibi yangu. Bibi yako anaitwa nani? Na una uhakika anakaa kijiji hiki? Yupoje upoje huyo bibi yako? Aliniuliza yule bibi. Sasa lile swali kiukweli kwangu lilikuwa gumu. Bibi alikuja nyumbani zamani sana na sikumbuki vizuri, ila jina anaitwa bibi naniliu. Nilijitahidi kuvuta kumbukumbu zangu vizuri. Sasa bibi naniliu ndo nani? Alicheka yule mbibi kwa kebehi kabisa. Mumewe anaitwa Mzee Rambo, alishakufaga zamani sana. Mwanaye anaitwa Mzee Rambo pia, anaishi kijiji cha pili. Niliamua kunyosha maelezo ili niweke wazi vizuri. Rambo lilikuwa jina la ukoo wetu, na marehemu babu alikuwa anaitwa Mzee Rambo, na hata baba naye anaitwa Mzee Rambo. Ngoja kwanza, babako anaitwa Mzee Rambo na bibi yako anaishi kijiji hiki, lakini mumewe alishakufa. Aliniuliza yule mbibi kwa makini, huku akiniangalia usoni kwa makini sana. Nikamwambia ndio. Wewe ni Omari? Aliniuliza bibi. Nilishtuka baada ya bibi kutaja jina langu. Kanijua vipi huyu? Ndio swali lililokuja kichwani kwangu. Ndiyo, mimi ni Omari, umejuaje? Nilimuuliza yule bibi. Hakunijibu, alinirukia moja kwa moja. Alinivaa, alinikumbatia kwa nguvu, na huku akilia machozi yalimtoka. Wewe ni mjukuu wangu, bibi alisema. Nilishtuka sana. Bibi. Nilishikwa na kigugumizi. Machozi ya furaha yalinijaa machoni mwangu. Nilimkumbatia bibi kwa nguvu na furaha kubwa.